Nikwambie, huyu aliyekuwa anaishi maisha mazuri akiwa na Kristo pamoja na umaskini wake katika mwili alienda kwenye himaya ya Ibrahimu. Lakini yule aliyepanda kwa anasa, aliyezikwa vizuri, wakuu wa dini wakasema alazwe mahala pema peponi, alienda mahala pema motoni. Roho yako utaipeleka wapi? Roho yako utaipeleka wapi? Unayachezea maisha yako hali ya kuwa kingali hapa duniani. Jiulize mwanadamu leo, wapi utakakoelekea? Wapi utakakokwenda? Ni kweli unasali, ni kweli unacho kipaimara, ni kweli umebatizwa, ni kweli, lakini pamoja na yote na ugolikipa wako bado magoli ya uzinzi yanakufunga. Utaenda wapi? Wapi utakako kwenda? Uzima wako wa milele utakuwa wapi? Sasa hivi unaweza ukakutana na jirani mkacheka mpaka mkagonga, lakini baadaye itakuwaje? Tunapofunga safari kutoka mbali kuja mahali hapa ni kwa sababu ya upendo wa Kristo alioachilia ndani yetu, na sisi tukaona hatuwezi kwenda peke yetu, tuwashirikishe ndugu zetu. Mtume Paulo awaambia, miaka 3 niliwatangazia injili hata kwa machozi. Leo ni mara ya pili tupo Iringa na baba yetu amefanya mikutano mingi hapa. Umekuwa ukisikia neno hii, ni ya heri usingesikiliza, lakini umesikia leo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Fumba macho yako, fumba macho yako, usimwangalie jirani yako. Anza kutafakari maisha yako. Haijalishi umeokoka muda mrefu, haijalishi ni mwimba kwaya, haijalishi ni mwimbaji binafsi, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni nabii, haijalishi wewe ni mtume, yatafakari maisha yako. Je, wokovu upo hapo? Jitafakari mwenyewe, jihoji maswali mwenyewe. Itakuwaje mama? Wapo ndugu zako waliotangulia mbele za haki, ungewaona wanavyoteseka, wewe usingeishi kiasara. Wapo baba zako waliotangulia mbele za haki, ungeona mateso wanayoyapata, wewe usingeishi kiasara. Wanatamani wajitokeze, waje hata wakwambie, mwanetu acha uzinzi, mwanetu acha kutukana watu, mwanetu acha vitu vya ovyo, huku wenzio tunateseka. Lakini nafasi hiyo haipo tena, maana wapo kwenye maabusu ya kiroho. Jionee huruma ndugu yangu, hurumia nafsi yako, jihurumie ndugu yangu, jionee huruma. Usipojihurumia mwenyewe utakuwa mgeni wa nani? Ndio wanasema kwa kweli neno hili nimelisikia nami nimekubali kwamba Yesu leo abadilishe maisha yako. Nyosha mkono wako mmoja juu kabisa, mkono wako juu kabisa. Ukiwa umenyosha mkono wako juu, sogea hapa mbele, usimwangalie jirani yako, usijiulize maswali mara mbili mbili. Ukiwa umenyosha mkono wako, sogea hapa mbele kabisa, sogea hapa mbele. Na wewe unayejiuliza maswali, maneno haya umeyasikia, neno hili umelisikia, umeyasikia kwa uzuri, unajihesabia haki, kuna vitu unavifanya. Sogea hapa mbele, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sogea hapa mbele, ipo neema ya Kristo mahali hapa. Usijihukumu ukasema kwa haya niliyotenda kwa kweli kusamehewa ni vigumu. Hapana, Yesu wetu anasamehe, Yesu wetu anarehemu, na wakati wa msamaha ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sogea hapa mbele. Kama bado upo kule nyuma, sogea hapa mbele. Sauti hii inakuita. Boni Mwaitege akasema utalitafuta neno Hautaliona. Utatamani kuokoka, haitawezekana. Kuna vitu utatamani kufanya, haitawezekana. Wapo watu leo hii wapo mahututi hospitalini, wanatamani watuone hata sisi tukiwabandikia mikono, lakini wewe na uhai wako na uzima wako umepata nafasi ya kusikia neno.